Nazo huruma zake na usafi. Roho Mtakatifu anibadilishe, aonekane Yesu ndani yangu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.
wakati wote, Bwana ni mwema.
Wangapi tunayo furaha katika siku hii ya leo ya Sabato? Punga mkono. Haleluya.
Amen.
Basi nipende kuwasihi watoto mpate kutulia, sawa? Na wale ambao tuko karibu na watoto, hebu tufanye kuwasaidia ili kelele zisiwe nyingi sana, maana ibada hii ya leo ni ibada kwa ajili ya Mungu wetu, si kwa ajili yetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi baada ya kusema hayo, nitapenda kumkaribisha mwenye maandiko matakatifu, na mara baada ya maandiko matakatifu nitawakaribisheni kwa ajili ya kumwimbia Mungu wimbo namba 138, wote tukiwa tumesimama. Bwana Yesu asifiwe. Karibu fungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibuni katika ibada ya leo. Kwani kabisa, ngoja tusome fungu kuu. Fungu kuu linatoka katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa kwanza na wa pili. Waebrania 12 mstari wa kwanza na wa pili nasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa, tunazungukwa na wingu kubwa. Narudia, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuwekwe kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzungukayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo ndio fungu kuu la siku ya leo.
Amina.
Amen.
Naam, tusimame wote wakubwa kwa wadogo, huku tukiwa na vitabu vyetu vya nyimbo mikononi mwetu kwa ajili ya kumwimbia Mungu wimbo namba 138, nitakuandama kote. Nitakuandama kote. Tuimbe. Nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza, nami nitaandama, nitakuandama kote na ulini pia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama, njia ijapo paruza, kwa miiba na fujo, ulitangulia mbele, nami nitaandama, nitakuandama kote na ulini pia, kwa neema na majaribu kote, nakumbuka Shida yako, nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama, nijapo na ukiwa na mateso makali, wewe uliyatikiza, nami nitaandama, nitakuandama kote, na ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama, ijapo wanipeleka vilindini mwa giza, wewe uliyatikiza, nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama. Naam, hivi tulivyo tutapiga magoti kwa ajili ya kupokea mbaraka wa ombi kutoka kwa mhudumu wetu. Karibuni kwa magoti.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, Mungu unayetupenda, Mungu ambaye uhai wetu tunakiri wazi uko mikononi mwako, umetulinda katika maisha ya siku nyingi tangu utoto hadi kufikia katika masaa haya, na wapo watoto ambao pia umeendelea kuwalinda na kuwatunza, na kwa kuwa ulitupa Sabato ili iwe ishara kati ya sisi na wewe, wana wako wa kike na wa kiume na binti zako tumekuja mbele zako kwa ajili ya ibada. Tunaomba Bwana utupokee kama tulivyokuja.
Amina.
Tunakiri ya kwamba sisi ni wadhambi, tumekutenda dhambi kwa namna mbalimbali, kwa maneno, kwa mawazo, matendo, kutotimiza wajibu, na hivyo kama tulivyo tumekuja mbele zako, tupokee, ututakase, utuoshe, tukafae mbele zako kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo.
Amen.
Na kisha Sabato ya leo tunaomba ukatutengeneze upya, ukatujaze nguvu, ukatuimarishe, sema nasi tule na kunywa kwako, na kisha misuli ya kiroho, misuli ya imani ikapate nguvu, tusonge mbele katika maisha ya utumishi.
Amen.
Wabariki wageni kwa wenyeji, bariki wote watakaotusikiliza katika ibada ya Sabato ya leo. Tunanyenyekea kwako tukiamini ya kwamba Roho wako Mtakatifu atatamaraki mahali hapa, amani na utulivu vitashamiri. Nguvu za giza, shetani na majeshi yake yote, kwa jina la Yesu tunakemea na kuondoa, ili ya kwamba peke yako Bwana uabudiwe na kutukuzwa mahali hapa.
Amina.
Wabariki watakatifu kote kila kona, ambao wameamua kusimama kama watengenezaji mahali palipobomoka, wakirejesha watu wako katika njia za ukalia. Bwana, kila kona na kila mahali, katika kila familia, kila katika kivuli mahali walipokusanyika watoto wako, tunaomba Bwana ukawabariki na kuwavuvia Sabato ya leo.
Amina.
Asante kwa kuwa sasa tumejisalimisha kwako, uko tayari kusema nasi, nasi tuko tayari kupokea na kusikia na kutenda, maana tumeomba katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Naam, tunaendelea na ibada yetu.
Kama kawaida ya utaratibu wa ibada, nitapenda kumkaribisha mtu wa Mungu ambaye amejiandaa kwa ajili ya fungu la sadaka, na wakati huo nikiendelea kuwakaribisha na kuandaa, tuandae mioyo yetu kwanza kabla ya kuleta matoleo yetu kwa Bwana, ili kile tutakapokileta ambacho ametufanikisha kwa muda wa siku 6 tuwe tayari tumekwisha kupokelewa nafsi zetu na roho zetu. Mtu wa Mungu, kwa ajili ya fungu la sadaka, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Pungiane mkono. Amina.
Amen. Amina.
Basi niwakaribishe kwa kipindi cha somo la sadaka. Naombe tufungue Biblia zetu tusome kitabu cha nyaraka ya Paulo kwa Wakorintho wa pili na sura ile ya 9, nitasoma ile aya ya 7. Aliyefika anaweza kusema amina. Nimekwisha fika? Amina. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Korinto wa pili ngapi?
Aya 7 inasema, kila mmoja basi na atoe kadiri alivyoamua kwa moyo, na wala si kwa huzuni au kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Narudia, nasoma Kiswahili cha kisasa. Narudia kusoma kama ilivyoandikwa. Kila mmoja basi na atoe kadiri alivyoamua kwa moyo, na wala si kwa huzuni au kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Mungu abariki somo lake. Amina.
Amina.
Basi nimkaribishe Shemasi ambaye atakuwa tayari kwa ajili ya chombo cha matoleo, na wakati huo nikikaribisha ile kwaya, karibuni kwa ajili ya kumwimbia Mungu. Waimbaji, karibuni kwa ajili ya kumwimbia Mungu wakati wa matoleo haya ya zaka na sadaka zetu kwa Mungu.
44. Naomba sauti ya ngapi? Naenda kule.
Ni wako Bwana, ni wako Bwana, ni wako. Ni wako, ni wako, ni wako.
Ni
Ni wako Bwana, ninasikia unaponena nami, lakini kweli nataka kwako nizidi kusongea. Bwana vuta
nije nisonge sana kwako mtini.
Bwana vuta, vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani. Niweke sasa nikatumike, niweke sasa nikatumike kwa nguvu za neema. Uyapendayo nami nipende, nizidi kukuandama. Bwana vuta
Nisonge sana pako mtini. Bwana vuta vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani. Nina furaha tena kila saa nizungumzapo nawe, ninanena kama kwa rafiki, nikipiga magoti. Bwana vuta, nije nisonge sana pako mtini. Bwana vuta vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani.
Amina.
Ngoja. Naam, tumshukuru Mungu kwa zoezi hili ambalo tayari limepita mbele yetu. Wale wote ambao tumemtolea Mungu kwa moyo wa kupenda, Mungu na awabariki.
Amen.
Lakini pia baada ya hatua hiyo, ni hatua muhimu sana kwa ajili ya kupokea mibaraka kupitia neno la Mungu kwa mtumishi ambaye amemwandaa kwa muda wa siku 6. Lakini kabla ya pale niseme tu kwamba tunayo furaha kwa sababu ya kushiriki ibada ya siku ya leo pamoja na wageni ambao wametufikia katika ibada yetu ya siku hii ya leo. Sema amina.
Amen.
Mahali popote wageni walipo, sisi kama wenyeji tunasema karibuni. Tunayo furaha sana kuabudu pamoja na ninyi. Tunaweza tukawapungia mkono wa kuwakaribisha jamani. Namna hii, namna hii tunakaribisha hivi. Ukifanya maana kuna mwaga. Si ndivyo jamani? Usiwe utashangaa naondoka. Tunafanya hivi. Haya, tuwakaribisha jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo tunamuita karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana amewavuta waje wasogee katika mti wa Kristo ambapo panapatikana uzima. Basi kwa sababu wageni tumepata kufahamu uwepo wao na muda si mrefu wamekwisha kujitambulisha, basi na mimi nisione haya kuwatambulisha wenzangu ambao nimepata nafasi ya kuhudumu pamoja nao katika siku hii ya leo. Nikianza na mwenyekiti wa siku hii ya leo ambaye ndiye mimi mwenyewe nayeongea. Kwa majina yangu najulikana kama Amoni Celestini Mbibi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia nimeambatana pamoja na mtu ambaye amesoma somo la maandiko matakatifu. Asimame apite mbele kwa utaratibu tu, atuambie jina lake. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa jina naitwa Fadhili Lameck, nimeleta somo la maandiko matakatifu. Bwana awabariki.
Amina.
Amina.
Fadhili Lameck ndilo jina lake. Karibu aliyetuletea somo la maandiko ya sadaka. Karibu kwa ajili ya utambulisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Naomba tupungeni mkono.
Amen.
Sabato ya leo ni siku ya furaha, tumshukuru Mungu kwa kupatia pumzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Basi kwa majina yangu nafahamika kwa jina la Fredrick Celestini Saveli Mbili. Nimewaletea somo la sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante kwa utambulisho wako. Lakini pia nipende kumtambulisha ndugu mmoja pale ambaye anachunguza maandiko. Karibu kwa ajili ya utambulisho, tusalimie watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Michael Abduli, mimi ndiye mwazini kwa hili kanisa na Bwana wabariki.
Amen. Amen. Lakini pia tutakuwa na mnenaji mkuu ambaye ametoka kutupatia ombi la mibaraka baada ya kuwa tumeimba wimbo ule mkuu. Na kabla hajasimama nitawaalika waimbaji Warejee tena kwa ajili ya wimbo mmoja, na baada ya wimbo huo nitaweza kumkaribisha mhudumu wetu, atasimama kwa ajili ya baraka za neno la Mungu ambalo ameweza kuliandaa kwa muda wote wa siku 6. Karibuni waimbaji kwa ajili ya wimbo namba moja. Namba moja. Moja. Tunaenda polepole sana. Mtakatifu. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, alfajiri sifa zako tutaimba. Mtakatifu Bwana wa huruma, wa Mungu wa vyote hata milele. Mtakatifu na malaika wengi sana wanakuabudu wote, elfu na maelfu wanakusujudu, wa zamani na hata milele. Mtakatifu ingawa giza la kuficha fahari tusione. Mtakatifu wewe peke yako kamili kwa uwezo na pendo.
Amina.
Naam, baada ya kupata wimbo huo, nipende kumsimamisha mtu wa Baba kwa ajili ya hotuba ya mchana huu wa leo, na muda huo nikikualika uweze kuandaa moyo wako kwa ajili ya kupokea kile ambacho mbingu leo mchana huu mbingu imeweza kukuandalia kwa ajili ya kukukuza katika maisha yako ya kiroho. Mungu akubariki unapojiandaa kwa ajili ya kutega sikio katika ujumbe wa mchana huu. Mungu akubariki. Karibu mtu wa Mungu.
Kwa majina ninaitwa Amos Celestini, wapenda kuniita mtumishi Amos, mwinjilisti Amos, mchungaji Amos. Vyovyote vile sisi ni ndugu na ni watumishi katika kazi ya Bwana kwa lengo la kukamilishana hadi siku moja tupate nafasi ya uzima wa milele.
Amen.
Niombe sasa, waimbaji wametupatia hamu, wameimba. Hebu na sisi tuimbe kidogo kwa dakika chache.
Amen.
Tuimbe kidogo. Nimeamua. Nani anaweza kaimbisha vizuri mwenye sauti nzuri katika hao waimbaji? Kumfuata Yesu. Kama kuna anayeweza kaimbisha wimbo huu na ufahamu, karibu tuongoze. Na ninaomba sasa tusimame tuimbe pamoja, tumshangilie Bwana kwa sababu tumekusudia, tumeamua. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekusudia. Karibu ndugu.
Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi timbe. Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi, nimerudi, Sitarudi. Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, sitarudi.
Msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma,
Msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, sitarudi.
Hivi ni kweli umeamua kumfuata Yesu? Hivi uko tayari kubeba msalaba na kuyaacha ya dunia? Mchana wa leo Bwana anasema katika somo la mchana huu, usiogope, kaza mwendo kama shujaa. Kama kweli umeamua kumfuata Yesu, usiogope, kaza mwendo kama shujaa. Usiogope, kaza mwendo kama shujaa. Msomaji atusomee fungu lile kuu ambalo tumeanza nalo, Waebrania 12 aya ya kwanza na aya ya pili. Usiogope, mtu wa Mungu.
12 aya ya kwanza na ya pili anasema, basi na sisi pia,
Anasemaje? Basi na sisi pia,
kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
na tuweke kando kila mzigo mzito
tuweke kando, tuweke pembeni kila mzigo mzito
na dhambi ile ituzingayo kwa upesi,
na dhambi ile inayoweza ikatuchelewesha, ikatuzinga, ikatukamata kamata. Tumeamua kumfuata Yesu, dunia nyuma, msalaba mbele. Tuweke kando mambo yote,
na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano
tupige mbio kwa saburi, kwa uvumilivu katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
yaliyowekwa mbele yetu.
Ndugu zanguni, tuko katika mashindano ya imani na hivi yapasa kukaza mwendo.
Mstari wa pili,
Bwana asifiwe. Mstari wa pili, tupe habari
tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
wa tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza nini? Imani yetu. Aha.
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake
Kwa ajili ya furaha iliyokuwa mbele zake Yesu alistahimili msalaba na kudharau aibu.
aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Baada ya hapo ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha nani? Ndugu zanguni, tukimtazama yeye tutadharau aibu na mashutumu ya walimwengu. Tutasonga mbele tukimwangalia Yesu aliyeanzisha imani na kutimiza imani yetu. Bwana asifiwe. Muda sio mrefu kuna taji kwa washindi. Je, umekubali kumfuata Yesu kwa gharama yoyote? Usiogope, kuna vikwazo njiani, kuna changamoto, kuna magumu. Tazame Yesu, usiogope. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 kinaanza na simulizi ya kutia moyo, lakini wakati fulani linaleta huzuni. Simulizi la wanaume na wanawake walioamua na wakashuhudiwa katika maisha yao kama mashujaa wa imani, kama mashujaa wa imani, na walikutana na changamoto katika maisha yao ya kila siku, lakini walikuwa wamedhamiria. Mpaka leo tunajifunza maisha yao, walikuwa Na wameendelea kuwa mashujaa wa imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo Bwana akitazama anaona katikati yetu wapo watu ambao ni mashujaa wa imani, wanaandaliwa, wataingizwa katika koramu ya mashujaa wa imani 144,000. Je, umekusudia na wewe uilinde imani, usimame hadi uwe katika idadi ya mashujaa wa imani? Ni swali lako, ni swali langu. Waebrania 11 ukianza aya ya kwanza inatuambia imani ni kuwa na hakika, siwe na mashaka. Na kwa imani tunaamini ya kwamba Mungu aliumba huu ulimwengu japo hatukuwepo, lakini tunaamini ya kwamba alipoumba kwa siku sita, siku ya saba akaliweka Sabato. Ndiyo maana siku ya saba tumekuja hapa, ni kwa imani. Tunatembea kwa imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na wako wanaume na wanawake wengi wameshuhudiwa katika imani zao. Msomaji, Waebrania hiyo 11 ambayo imetushuhudiza juu ya wanawake na wanaume mashahidi ili tujifunze.
Nipo.
Ndiyo baada ya hiyo Ibrania 12 katuambia, kwa kuwa kuna koramu ndefu ya mashujaa wa imani wa kike na wa kiume, hata sisi tunaweza kuwa mashujaa wa imani. Tuweke kando kila mzigo wa dhambi utuzingao, unaweza ukatuchelewesha katika yale mashindano ambayo wenzetu walitangulia na wakashinda. Katika Waebrania sura ile ya 11 aya ile ya 32.
Nami nasoma 11:32 Waebrania.
Ndiyo
Nami niseme nini tena?
mwandishi anapomaliza kutaja idadi ndefu ya mashujaa wa imani, hata anahisi kwamba jamani ni wengi hata kutaja, basi anasema niseme nini tena? Niseme nini tena?
Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni
Mwandishi anasema wakati usingemtosha kutuletea simulizi hata ya Gideon na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii wengine, muda hata anasema hautoshi, wali wengi ambao tunapaswa tujifunze walivyokuwa na maisha, walivyopitia magumu, changamoto, kwamba tutiwe moyo na sisi kwa kuwa tuna ushahidi wa watu hao, ili tuimarishe imani yetu, tuwe mashujaa wa imani.
na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kila mara, umemaliza fungu hilo?
Ndiyo.
Kila mara ninapokuwa ninasoma fungu hili la 32 limekuwa likiniambia muda hautoshi kueleza habari za visa vya watu hawa, lakini Bwana akaniambia katika mchana huu nitaleta moja kati ya hawa waliotajwa kwamba muda hautoshi kueleza mambo yao, kwa sababu walikuwa na mambo makubwa katika maisha yao, lakini pamoja na yote hayo bado wameitwa kuwa mashujaa wa imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Wengine walipitia mambo mazito, ukiyasikia unaweza ukatoa machozi. Bwana akaniambia mchana wa leo kawabariki watu wangu na kisa cha shujaa mmoja wa imani anaitwa Jefta. Nahitaji nilete habari za shujaa huyu Yefta ili tujifunze kwake, tustahimili katika changamoto zetu, maana yeye aliyapitia akashinda, nasi tutashinda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na huyu Yefta tunaweza tukapata habari zake sasa katika kitabu kile cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 11 kinatupa habari za huyu shujaa wa imani. Nikwambie baba yangu, mama yangu, kijana wa kike na wa kiume, na wewe mtoto, kisa cha Yefta kinaweza kikatoa machozi, lakini mwisho kisa cha Yefta kinaweza kikakuinua hadi kikakufanya mshindi na shujaa wa imani. Bwana asifiwe.
Amina.
Sikiliza Waebrania 11, ukifika tulia kidogo. Huyu Yefta ni mtoto ambaye alizaliwa kwa baba mmoja anaitwa Gileadi. Na huyu Gileadi yeye ni miongoni mwa yale makabila mawili na nusu Waisraeli walipoenda Kanani, wakavuka kwenda kuipiga Kanani wakaichukua. Yale makabila mawili na nusu yenyewe yalisema sisi tutakaa huku ng'ambo ya Yordani. Ndipo Musa akawaambia, kama ninyi mmechagua kuvuka kukaa huku ng'ambo ya Yordani, lakini ndugu zenu bado wanavuka kwenda kuwahamisha wale, hebu wanaume wenu wavuke pamoja na hawa wakawasaidie na wenzenu wapate eneo. Wakakubali, wakaenda kuwasaidia. Baadaye wao wakarudi, haya makabila mawili ambayo kabila la kwanza ni Reubeni, kabila la pili ni Gadi, na nusu ya kabila la Manase. Manase kabila moja lilikuwa ng'ambo, nusu nyingine ilikuwa ni ng'ambo. Haya mawili na nusu ndio yalikuwa katika ng'ambo mashariki ya Yordani. Na tunapomleta Yefta, Yefta Mgileadi, huyu ni mmoja kati ya watoto ambao Maisha yao, simulizi yao inatia huzuni, lakini mwisho wa kisa hiki kinainua. Bwana asifiwe sana. Yefta Mgileadi, yeye ambaye ni kabila la Manase, alikuwa ni mtoto anayetoka katika ile nusu ya kabila ya Manase iliyokaa pamoja na Reubeni na Gadi. Sikiliza, Biblia inaleta kisa katika hiyo Waamuzi 11 kwamba baba yake na Yefta aliyebeba jina la Gileadi, yeye huyu Gileadi akiwa ni kijana wa Kiisraeli kama walivyokuwa wanaendelea na maisha ya uchamungu, hakuwa mwaminifu katika maisha ya ujana wake. Gileadi akiwa anazunguka zunguka huko akamwona binti mmoja kahaba, binti mama mmoja kahaba, tayari wakaanza mahusiano ya uzinzi, Gileadi na yule mama kahaba. Katika maendelezo hayo ikatokea yule kahaba akadaka mimba. Alipopata mimba ndipo hali ikabadilika, mara homa, mara Gilead akienda na kuta mama yuko ndani na anaumwa, mara yuko nje anatapika. Hii kulikoni? Mama akamwambia nimeshapata mimba. Gilead akasema hayo tena sicho kilichonileta. Gilead akajikata kwa yule mama kahaba, hakwenda tena. Mama kahangaika, lakini mama kahaba akasema sitatoa mimba, nitailea. Akailea mimba. Gilead akajua hapa limebuma, ninajulikana kule kwetu kama kijana mzuri mwenye dini safi, itakaposikika kule huyu mwisho atanifuatafuata nimpeleke kliniki, hivi itakaje hii? Itakaje? Akafanya wazo moja pana, akasema hapa ninaenda kuharibikiwa. Akarudi nyumbani kwao, akatafuta binti mzuri, akamchumbia vizuri, taka nikuoe. Binti akakubali ndoa. Unajua leo kuna vijana wanahadaa watu wa Mungu makanisani, wameyashinda ya ujana wapi? Wengine wana watoto mitaani, wengine ni makahaba. Akafanya hivyo, akaoa Gileadi, maisha yakaendelea na mke wake. Kule yule kahaba mtoto akazaliwa. Alipozaliwa akatuma ujumbe, shapata mtoto wa kiume, tunamuita nani? Muite Yefta. Maisha yakaendelea. Huyu mama naye hakukawia, akapata mimba, akazaa watoto wa kike na wa kiume. Muda ulipoendelea sana, Gileadi alimfuata mtoto anaitwa Yefta, na anapomfuata kumleta hapa nyumbani, ndipo simulizi la kutia huzuni kwa Yefta linamkuta na linaanza. Somaji, tupe habari aya ya kwanza ya Waamuzi 11.
Basi inasema, basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana,
Aha. Aha. Yefta anaanza kuambiwa alikuwa ni shujaa sana,
naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
naye alikuwa ni mtoto wa mwanamke kahaba kama nilivyokwisha kuambieni.
Gileadi akamzaa Yefta.
Gileadi alikuwa amemzaa huyo Yefta kwa huyo mama kahaba.
Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana,
Mke Gileadi huyu sasa ambaye amemuoa kihalali, naye akamzalia wana.
na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa
Hao wana wa huyu bi mkubwa, huyu mke wake halali anayemwona mkubwa, walipokuwa wamekuwa, aha, wakamtoa Yefta, wakawa wanamwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu,
wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe hu mwana wa mwanamke mwingine.
wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine tena kahaba.
Ndipo Yefta akawakimbia.
Tulia kwanza. Unaweza, Biblia imeandika kwa ufupi kwamba yako mengi. Biblia ishatuambia kama angeandika visa vyote yalikuwa ni mengi. Yefta aliishi maisha ya shida, akiwa na wale watoto ni kumbeza toka, huenda hata wanakula kwenye chakula ni kumfinyia kwenye chungu cha ugali. Na Yefta kaisha maisha magumu, ni yeye ni wa kuchota maji kila siku, maana wanamuona kana kwamba ni mtoto la kuja kuja hapo. Na bahati mbaya anapoondoka, hata huduma za msingi za chakula ameenda kuchota, anakuta wenzao wameshakunywa chai, rudi kuchota. Mwisho wa siku ana njaa, ameshachota mara kibao, akichelewa mashtaka kwa baba, litoto lako hili likorofi, ni ukilituma kuchota ni masaa mawili. Wakati fulani baba anapotezea, saa nyingine na vizee anakuja anakuta kweli Yefta amechelewa. Baba hajui kwamba mtoto ameshafanyishwa kazi muda mrefu na kweli pumzika, akifika kumbe wananiambia kweli ukituma unaenda ukaako mboko. Yefta akateseka.
Na Yefta kwa sababu ya kujikimu akaamua kushikamana na watoto machokola, naye akienda huko anaenda kutafuta majalalani na kokote anapoweza akala, maana nyumbani ni pabaya, pamechimbika, hana mtetezi, hana msaada. Yefta akaishi maisha magumu. Biblia inasema ikafika mahali fulani ustahimilivu wa Yefta ukamshinda, ikabidi ashikane na watu mabaradhuli, wakahama na kukimbia ulowezini. Yaani tuna tukasema wakatoka mji wa nyumbani wakaenda mji mwingine, wameshashikana na vijana vibaka wenzake kwa ajili ya kwenda kusaka maisha. Tupe habari.
Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze,
Ikabidi Yefta akimbie kutoka kwa ndugu zake,
akakaa katika nchi ya Tobu
akakaa eneo moja linaitwa Tobu na watu mabaradhuli.
na watu mabaradhuli.
Ukiangalia Biblia inaposema mabaradhuli, watu wasiofaa, watu ovyo, vibaka, kaenda kukaa huko pamoja nao. Sikiliza mtu wa Mungu mchana wa leo, Yefta amekimbia si kwa utashi, alipenda akae nyumbani kwa babake, lakini pamechimbika, hana huduma, anaonekana yeye kama wa ajabu, na hata ameamua kukimbia maskini, akaenda na watu vibaka. Sikiliza, anapokimbia kwenda kule, anaenda na wale vijana wenzake, hawana shamba kule, hawana ajira. Walitumia njia ya kupiga vice, kupiga vyo, kuchoboa hizo kazi. Mnajua vijana ambao ni wahuni na vibaka mle. Sasa Biblia inatupa dira kwenye kitabu cha Mathayo kwamba watoto wanaokaa masokoni, wanaopigiana firimbi, kwamba tulipiga firimbi lakini hukucheza. Hawa vijana vibaka na hawa machokola mitaani huwa wanakuwa na style. Unaweza ukamkuta yuko mahali fulani sokoni amekaa, lakini yeye yuko kwenye target, anajua mwenzake yuko kona fulani. Na wakati fulani unaweza ukasikia anajipigisha mluza au anapiga kafirimu kadhaa tu, yeye anapiga, kumbe ni singira walizonazo. Kina Yefta wamefika kule, ikabidi wawekeane mkakati namna watakavyojikimu. Pita hapa, mimi napita hapa. Wanaondoka huku wanaangaliana. Mmoja akifaulu kupiga vice mtu, mwingine atakuja kumsaidia. Ndio vibaka wanatumia. Unaweza ukaona unaongozana kwenye chocho fulani kwamba ni mwenzako, kumbe huyu ni kibaka, mwingine anatokea mbele. Humo katikati watakupiga vice na watakunyang'anya ulichonacho. Ndizo staili zao. Sasa wakati Yefta na wenzake wako kwenye mawindo kule walikokwenda, wakakutana tena kikundi kingine cha vibaka wa kule kule wenyeji. Wanamuona mmoja anazubazuba akapigwa vice na kibaka mwenyeji. Akina Yefta walipomwona mwenzao wakaja kumsaidia. Wanapokuja kumsaidia mwenzao, na huyu kumbe ni kibaka ana wenzao, na wao wakaja kumsaidia mwenzao. Pale paliwaka moto. Vibaka wageni na vibaka wenyeji, pakachimbika. Biblia inasema Yefta alikuwa mtu hodari. Yaani hata vibaka wenzake wakitaka kudhulumiana, akisimama Yefta atawachapa watasalenda. Kwa kwenye lile nzari Yefta aliingilia, walipigwa wale vibaka wenyeji wote wakapigwa wakatepeta mpaka wakakamatwa wenyewe wote kusanywa, tunawapeleka ofisini. Walipowafikisha kule, jamii nzima ilianza kuja inawafuata na kuona hawa vibaka wanatusumbua, ni wataalamu hawa, ni wanani ambao wameyadhibiti kiasi hiki. Kufika ofisini na ofisi ikasema, da, hawa wametutesa kwa muda mrefu, mmefanyaje kufaulu? Sisi ni wageni, tumekuja kutafuta maisha, lakini katika kuzunguka tukavamiwa na hawa jamaa, tunyang'anye ya kwetu, tumewakabili, tumewaleta. Sema isee, yani kama ninyi mmefaulu kwa hawa vibaka ambao wameshindikana, mmekuja kutafuta maisha, ndio haya, nendeni. Walipoondoka wale vibaka wote wakawekwa ndani. Baadaye wakashauriana ofisi kwamba hawa vijana waliofanya hivi tukiwapa kazi tukawatumia kama migambo wetu, vibaka wataisha eneo letu. Wakasema ndiyo, ndiyo. Wakawaita akina Yefta na wenzao, wakaenda kwambia, sikilizeni vijana, tunataka tuwatumie ofisi yetu, mtumike vizuri kudhibiti hawa watu. Kutoka kibaka mpaka unapewa wanamgambo, uwe askari. Akina Yefta wakasema vizuri, wakaanza na wana mbinu za kusaka vibaka. Walifanya operesheni lile eneo mpaka yani hata ungeacha begi barabarani utalikuta kesho, hakuna nayegusa. Walitembeza mji ukawa shwari, kukawa shwari mpaka Yefta akapewa kuwa mkuu katika lile eneo. Bwana asifiwe. Akapewa kuwa mtawala, kamanda mkuu katika lile eneo. Bahati mbaya, Biblia inasema kule walikotoka akina Yefta wakaingiliwa na wana wa Amoni kule kwa Wagileadi nyumbani, piga nyang'anya kuku, pora mbuzi, asubuhi kumekucha hamna. Yaani wizi, vibaka si wamekimbia wengine huku. Unajua vibaka hapa Pakisara wanaweza wakakimbia Runzewe au wakaenda kijiji kingine. Sasa kule wamedhibitiwa, wakarudi huku. Hawa Wagileadi wakalia, kila wanayemuweka kuwa kiongozi asimamie ile operesheni amani patikane, wanafeli, wanasikia upande wa pili, yani kule Wana amani ambayo hata kama ungeweka fedha yako njiani umeidondosha, wewe mzee umeangusha hela, hakuna anayechukua. Wamefanyaje? Ndipo wakatuma wazee, nendeni huko muombe msaada tupate sungusungu iji tusaidie. Wazee wanapoenda wanafika ofisini, wanakutana na Yefta na vijana wake, mtoto wa nyumbani anawapokea. Shida gani bwana? Sisi kwetu. Waamuzi 11, tupate habari kwa ufupi, tuwe tunadonoa donoa katika hiyo Waamuzi sura ya 11. Msomaji, ngoja na mimi nifike ili tutembee pamoja.
Nipo.
Waamuzi sura ile ya 11. Ndipo ikawa baada ya wana Amoni wakapigana na Israeli, aya ya 4. Aya ya 8, msomaji tupe habari.
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta,
Subiri kwanza, nenda fungu la 5.
anasema, ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni.
Ehe. Ehe. Wakamkumbuka Yefta wakamwendea, njoo wewe uwe kichwa chetu, tusaidie kwenye huu mpambano na wana wa Amoni. Sikia, Yefta akawaambia wale wazee, akawaambiaje?
Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu?
Je, ninyi hamkunichukia mimi mkanifukuza, nikatoka nafukuzwa, toka we hutarithi, nikatendewa dhuluma, nikatendewa kama chokora, mpaka nikatoka katika nyumba ya babangu?
Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu?
Leo mmeingia katika taabu, ndio mnanikumbuka kwamba naweza nikawafaa.
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta,
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta,
kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka
kwa ajili ya hayo mpendwa, tumegeuka, tumenyenyekea, tumetubu,
kukuelekea wewe tena,
tumekuelekea, tunakuheshimu.
ili uende pamoja nasi
Tafadhali njoo utusaidie.
na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi.
Wakasema ukija ukatusaidia, amani hii tunayoishuhudia hapa kwenu ikawa kwetu, tutakufanya kuwa kichwa juu ya watu wetu wote, utakuwa kiongozi, utakuwa mtawala. Tupe habari.
Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba
Yefta akawaambia wazee wa kwamba
mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni,
mnataka mnirudishe kwetu nyumbani tena ili nikawasaidia nikapigane na wana wa Amoni?
naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je,
Bwana akiwatoa hao wanaowataabisha nikawadhibiti wakaondoka, je,
mimi nitakuwa kichwa chenu?
nitakuwa mkuu kwenu?
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta,
Wazee wakasema,
yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu,
jamani, tulipofikia hapa tumeshadeda, hatuna namna, Bwana atakuwa shahidi. Yaani naye anasema sisi tutafanya hivyo.
hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako.
Aha.
Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa.
Bwana asifiwe. Unaweza ukaona katika hiki kisa Yefta namna ambavyo amepitia katika maisha, ameenda huko amepata neema akawa mkuu, lakini wakamkumbuka wale waliomfukuza, wakamwijia, na yeye akasema kama mtakubali hamna shida, nao wakakubali. Yefta agano lile wakaliweka mbele za Bwana awe shahidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe pamoja na Yefta na kufanya yale yote, bado moyoni mwake alikuwa anamjua Bwana. Na nataka nikwambie, unaweza ukawaona wako machokora, wako mabamedi, wako huko wanafanya yale na yale, lakini unaweza ukakuta ndani ya mioyo yao wanamjua Bwana. Yale wanayafanya pengine kwa sababu kuna jambo limewasibu na limewakuta. Bwana asifiwe. Tusiwahukumu, Bwana bado ana haja nao. Bwana asifiwe. Sikiliza, baada ya maneno hayo, Yefta alirudi, wameshawekeana mbele za Bwana kwamba nikishinda nitakuwa mkuu. Na Yefta anapokuja, cha kwanza anapita kwa ndugu zake Waisraeli, anawaambia jamani, nani atakuwa pamoja kwenda nami tuanzishe hili pambano? Waisraeli hakuna aliyemsapoti. Nasema yani sisi twende tukusaidie kupigana, umalize kushinda alafu uwe mkuu wetu, mtoto wa mwanamke kahaba. Yani roho za korosho, ila kwa sababu ni kwenye shida wanamtafuta wasaidie. Jamani, nani atakwenda kutusaidia? Kimya. Yefta akamwambia yuko Bwana anayesimama pamoja nami. Akaweka nadhiri, e Bwana, Ikiwa utaniongoza na kunibariki nikaenda nikafanya hii vita nikashinda, nikirudi kwa amani, kitakachotokea mbele yangu cha kwanza nitakitoa kuwa sadaka kwako. Akamaliza kufunga mkataba na Mungu wa majeshi. Bwana asifiwe. Na Bwana huwa ni mwaminifu. Bwana ni mwaminifu. Yefta akaondoka akapiga vita, vita akashinda, akatawanya wahuni na vibaka wote wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yefta baada ya pambano lile anarudi kutoka vitani. Kinachotokea mbele ya macho yake hata yeye haamini, anatokea mwana wake mpendwa. Na Yefta alikuwa na mtoto mmoja. Alipoenda kule Tobu ameshapata maisha na vijana wenzake, ameshaanzisha maisha, ameshakuwa na familia, lakini bahati mbaya mke wake alikuwa amemzalia mtoto mmoja, mtoto wa kike. Uzao ukakata. Ndiye huyo aliye naye, na anatoka kupambana ile vita, yule binti ndiye anatokeza kumlaki, na yeye alishaweka nadhiri, kitakachotokea cha kwanza nitakitoa kuwa sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Niambie, kama ni wewe unafanyaje? Utamtoa mwanao? Unaoenda kumtolea ni wale wanaokujua wewe ni mwanamke wa mama kahaba, lakini kwa kuwa wewe huna kinyongo umeenda kuwasaidia, lakini bahati mbaya umeweka nadhiri, anayetokea ni mwana pekee. Kwani Yefta angeamua kuahirisha kumtoa mwanaye? Kwanza vita ameishinda, na ulishaweka makubaliano, nikishinda vita mimi nakuwa mkuu wenu. Kutomtoa mtoto kulikuwa kunaahirisha kuwa mkuu? Kutomtoa mtoto kulikuwa kunasababisha vita isishinde, mara ameshashinda. Kilichomsukuma Yefta kwamba atimize ni nini? Alijua hakusema na mwanadamu, ile nadhiri ni yeye na Mungu. Bwana asifiwe. Yeye na Mungu. Ilimuuma Yefta, akaomboleza. Na ninachokipenda akamwambia binti, umenitweza kwa kuwa niliweka nadhiri kwamba kitakachotokea na umekuwa wa kwanza. Sijawahi kusoma kwingine aina ya mtoto huyu isipokuwa ninapata visa vya watoto wawili, yeye anakuwa ni watatu. Binti anapoambiwa na baba yake kwamba nimekutoa dhabihu, takutoa kafara na nadhiri yangu, sema baba, usione shida wala usihangaike, nipe mwezi mmoja nikaomboleze na wasichana wangu, niombolezee ubikira wangu, baada ya hapo utekeleze makusudi yako. Kisa kingine ninakipata kwa Ibrahimu peke yake na Isaka. Isaka anamuuliza baba, kuni tunazo, maji tunayo, mwana kondoo yuko wapi? Baba anamwambia Bwana atajipatia. Wanapofika Moria, Ibrahimu anamwambia sadaka ni wewe mwanangu. Baada ya kutengeneza madhabahu, mtoto anapanda kwenye madhabahu analala. Baba, najua wewe ni mzee, nikiamua kusara hapa huwezi ukanishika, hebu nikurahisishie, funga mikono, funga miguu, alafu umtolee Bwana. Watoto wangapi leo tunaweza tukawapata katika kizazi chetu? Pamoja na kwamba tunawafundisha kila leo hawa watoto kumtii Bwana, wangapi unaweza kumpa mtihani na jaribu anaweza akatoboa? Ibrahimu pale angepigwa mitama na ngwara za hatari. Yaani mimi baba leo unanitoa unichinje. Lakini mtoto analala, mtoto amefundishwa kumcha Bwana, anamwamini Mungu wa baba yake. Yule binti wa Yefta alimuelewa Mungu wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwatie moyo watoto, mmeamuliwa kuwaheshimu wazazi. Ikiwa mzazi atakueleza kwa Bwana anayemwamini, kwa Mungu anayemwamini, usidharau. Ndivyo watoto wacha Mungu waliokubali kuwa mashujaa walivyotembea. Na Ibrahimu na Yefta walifuata nyayo za baba yetu wa mbinguni. Yeye ndiye alimtoa mwanaye pekee Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu, na hakuna mwingine mwenye upendo. Na mtoto akakubali. Yesu anasema hakuna aniondoleaye, bali mimi nautoa uhai wangu mwenyewe. Baba alipotafuta mtoto alikuwa tayari, ndiyo nyayo alizikanyaga Isaka. Baba aliposema sadaka, mtoto alikuwa tayari. Ndiyo binti wa Yefta alipita. Baba aliposema, mtoto alikuwa tayari. Leo ni watoto wangapi mko tayari kumheshimu baba anapokuelekeza habari za Mungu wa mbinguni? Leo mbona katika nyumba zetu imekuwa ni mgogoro na watoto hawataki kumheshimu Mungu wa baba zao. Waheshimu baba na mama, siku zako zipate kuongezeka katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Hii ni amri ya kwanza tena yenye ahadi. Watoto, naomba mzibue masikio mchana wa leo, mtiini Mungu, muongeze wingi ya siku. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, baada ya programu hiyo yote kufanyika, ndugu zanguni unayenisikiliza, ni kwamba Yefta pande wake alitimiza kile ambacho Amri ya Bwana imeagiza, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale walikuwa ni adui, walimfukuza nyumbani, lakini yeye akawatendea, akawasaidia. Lakini ngoja nikwambie, ndugu zake hawakuwa wanakubali kwamba awashindie kisha wamfanye kuwa mkuu. Malengo yao ilikuwa ni kwamba akisha kuwashindia, akifika wamnyang'anye ukuu, wamfukuze tena. Ndio ilikuwa ni ajenda. Tunaweza tukapata habari hizi pia namna ambavyo Yefta, Waamuzi hiyo 12, Waamuzi 12 inatupa kisa cha ndugu zake pia wana wa Efraimu. 12 aya ya kwanza, msomaji.
Kisha watu wa Efraimu walikutana pamoja.
Wakakutana pamoja baada ya Yefta ametoka kupambana vita, amepokelewa na mwanae, anaongeza maumivu. Sasa nitafanyaje? Akasema nitakuwa mwaminifu kwa Bwana, nitamtoa. Baada ya hapo anaona ndugu zake wa Efraimu, na ikumbukwe Manase na Efraimu wanazaliwa na Yusufu. Mkubwa ni Manase, Efraimu ni mdogo. Walizaliwa Misri. Wakati Yakobo anataka kufa, alimuita Yusufu akamwambia, niletee wanao wawili niwabariki. Ndipo katika kuwabariki, mdogo akamwekea mkono wa kulia, mkubwa akamwekea mkono wa kushoto. Na mdogo ni Efraimu, mkubwa ni Manase. Yakobo akasema, hawa wamekuwa wangu, watakuwa na urithi sawa na wanangu. Ndiyo maana katika makabila 12 wana wa Israeli wamo Manase, wamo Efraimu, lakini kiasili ni watoto wa Efraimu. Sasa wanakuja wana wa Efraimu, Yefta ni mwana wa Manase, amemaliza kutoa ushindi, wanakuja na ajenda hii. Sikiliza.
Kisha watu wa Efraimu walikutana pamoja na kupita kwenda upande wa kaskazini.
Aha. Ehe.
Wakamwambia Yefta,
Wakamwambia Yefta,
kwa nini wewe kuvuka kwenda kupigana na wana wa Amoni,
hivi wewe Yefta, kwa nini ulivuka kwenda kupigana na wana wa Amoni na wewe hukutuita sisi tukakusaidia?
nawe hukutuita sisi kwenda pamoja nawe?
Ndugu zanguni, mtaka fitina hakosi sababu. Yefta alipofika mwanzoni alitoa wito, wangapi mnakuja kunisaidia twende? Wakakaa kimya, kumbe wanarao jambo. Amemaliza kupambana, ameshinda, ili wamnyang'anye ile ahadi. Wanaanza sababu, uliendaje kupambana bila kutushirikisha sisi? Yefta anawaambiaje?
Tutaipiga moto nyumba yako juu yako.
Unasikia maneno anayokuja nayo? Unaenda kupigana mwenyewe kihelehele, uliona sisi tunaweza kukusaidia. Sasa kwa taarifa yako, tunaipiga moto nyumba yako na uzao wako. Mtu aliyekuwa amemwambia ukitushindia vita utakuwa mkuu wetu, wakaweka mkataba. Leo ameshinda, zaidi ya kushinda, hati mwanae amekuwa kafara kwa ajili ya ule ushindi, amebaki hana mtoto tena. Uliowashindia wanasema leo tutakupiga misumari. Tupe habari.
Yefta akawaambia,
Yefta akawaambia,
mimi na watu wangu tulikuwa na matata makubwa
mimi na watu wangu tulikuwa na matata makubwa na hao wana wa Amoni.
na wana wa Amoni. Nami hapo nilipowaita ninyi, hamkuniokoa na mikono yao.
Nilipowaita ninyi hamkutaka kuja kuungana pamoja nami twende.
Nami nilipoona ya kuwa ninyi hamniokoi,
Nilipoona ninyi hamji kunisaidia, nikaamua na wachache niliokuwa nao tujihatarishe, twende tupambane, lakini Bwana amekuwa mwema kwetu.
niliuhatarisha uhai wangu na kuvuka ili nipigane na wana wa Amoni.
Aha.
Bwana naye akawatia mkononi mwangu.
Aha.
Basi kwa nini ninyi kunijia hivi leo kutaka kupigana nami?
Kwa nini ndugu zangu mnakuja kutaka kupigana pamoja nami? Ninachotaka kwenye kisa hiki uangalie namna ambavyo tumeitwa kusimama ili tuwe mashujaa wa imani. Lakini wenzetu kupata ushujaa wa imani ilikuwa sio kazi rahisi. Tutachukiwa na ndugu zetu, lakini tuko kwa ajili ya wokovu wao. Tutawapelekea habari njema, Bwana anawapenda, lakini watatupia udongo migongo yetu, lakini watatukokea moto, watatufanyia kila aina. Ndivyo Yefta alivyofanyiwa. Haki zetu zitadhulumiwa kwa sababu ya ukweli. Ndilo pambano. Kuwa shujaa wa imani si lele mama. Kisa cha Yefta kinanigusa sana, sijui wewe kinakufundisha yapi? Yefta akasema mimi nina shida gani? Vita ikaanza pale kati ya Yefta na wale watu, lakini Bwana kwa kuwa alimuona Yefta ni mwaminifu, alimtia nguvu. Kiendelea na hicho kisa, aliwapiga akawapiga wakapigika.
Na mwisho kinasema Yefta alipomaliza kupiga, ndugu zake wakanyamazishwa kwa mkono wa Bwana. Yefta akawa mwamuzi takribani miaka 40 wa Israeli yote. Bwana asifiwe. Waliokutupia udongo kuna siku watakusalimia kwa heshima. Bwana asifiwe. Waliokudharau kuna siku watanyenyekea kwako wakikuomba msaada. Maadamu tu wewe usilipize baya kwa baya, waombeeni maadui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Hakuna watu ambao wanatusema vibaya kama wale waliobaki kwenye mfumo wa GC. Wanatuona kama wanapakazia mambo mabaya, lakini uzuri tupo kwa ajili ya wokovu wa wao na familia zao. Bwana ametutuma tusimame kama watengenezaji kuwarudisha katika njia ya Bwana, lakini watatutenda mengi. Ndivyo walivyotenda wana matengenezo waliotangulia, wakiwachoma na kuwaua, wakiwatesa vibaya watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, wanawasaidia kwa wokovu wao, lakini wanachokurudisha huwezi kuamini macho yao. Ndiyo mambo mengine pengine tutakutana nayo hata katika familia zetu, ndugu zetu tukiwahangaikia ili wapate wokovu, lakini shukrani zao wakati fulani watatusaliti na kutuona sisi ni wabaya. Bwana anasema mchana wa leo, kuwa imara kama shujaa, usiogope. Bwana asifiwe. Kuwa imara kama shujaa, usiogope. Bwana asifiwe. Ndugu zanguni, katika mchana wa leo, katika kisa hiki Bwana anasema hivi, wale tunaopitia uzoefu kama huu, kuna watu wengine hata wamefika mahali unawaona wanajiuza ni machokola kule mitaani, wengine huenda walikotoka walikutana kama na Yefta, wengine tumekutana na Kanazi. Ukisikia historia zao, huenda wengine walitongwa walikotoka, walifukuzwa kwenye koo zao, kwenye familia zao, wamekuja kutafuta maisha, wamefika kazidi, wakahangaika, wakaona kama machokola. Hapana, mioyoni mwao bado ni masimanzi makubwa. Bwana anawatafuta ili awalete katika zizi. Bwana asifiwe. Utaona wamama wamezegaa, wakati pale wanajiuliza, mbona makanisa mengi yanajaza wanawake kuliko wanaume? Wewe wanawake wanakutana na mambo magumu kwenye hizo familia wanazokwenda kuolewa, wengine wanafukuzwa na kutupiwa nguo kama mbwa, lakini mioyo yao haikukusudia wao hivyo. Lakini Bwana anasema kama ambavyo alimtia nguvu Yefta, yuko tayari kumsaidia yeyote ambaye moyoni mwake anajua Bwana yupo. Bwana asifiwe sana. Ndugu zanguni, katika mchana wa leo Bwana anasema katika Isaya 66 aya 5, tunapoenda kuhitimisha ibada ya mchana wa leo, Bwana anakutia moyo. 66 Isaya aya 5, Bwana anasema maneno haya, ndiyo,
Anasema, lisikilizeni neno la Bwana,
lisikilizeni neno la Bwana mchana wa leo, ninyi mpendao Bwana. Lisikilize neno la Bwana, sikiliza neno la Bwana.
lisikilizeni neno la Bwana ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake.
Ninyi mnaotetemeka kwa ajili ya neno lake. Je, na hapa kuna mtu hatetemeki akisikia neno la Bwana? Moyo wake ni mgumu kama jiwe. Lainisha moyo, tetemeka unaposikia Bwana anasema na moyo wako. Nisikilizeni ninyi mnaotetemeka mkisikia neno la Bwana, mnaochukua hatua za kumfuata Bwana bila kuangalia kwamba nitafuatwa na mangapi. Tupe habari.
Ndugu zenu wawachukiao ninyi,
Hao ndugu wanaowachukia, wanaowatupia mawe, wanaowasimanga, wanaowadhulumu, wanaofanya kila aina ya fitina, sikilizeni,
waliowatupa kwa ajili ya jina langu,
waliowatupa kama Yefta kwa ajili ya jina langu, tumekubali kulibeba jina. Ndugu zetu wanatufukuza, wanatutupa, wanatusema vibaya. Bwana anakutia moyo. Sikiliza mpendwa, wamesema hao ndugu zetu wanasema atukuzwe Bwana, yameondoka hayo.
wamesema, na atukuzwe Bwana,
Ehe.
tupate kuiona furaha yenu,
Ngoja tuwaone sasa huko wanakokwenda, wataishia kugawanyika, kusambaratika, si ndivyo wanavyosema kwamba tuliwaonaga tu watengenezaji, tuliwaonaga tu. Ndivyo wanavyosema ndugu zenu waliobaki huko, lakini wataaibika kama Wagileadi walivyoaibika Bwana alipoamua, na mwisho wakajua msaada huko kwa wale tuliowaona ni mabwege.
lakini watatahayarika.
Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Bwana asifiwe. Sikiliza Isaya anavyoendelea kusema akiwa ameagizwa na Bwana 66 aya ya 10. Mchana wa leo niwatie moyo watoto wa Bwana, wa kike na wa kiume, akina baba, akina mama, vijana. Bwana anakusudia kutuimarisha tusimame kama shujaa. We sio wa kwanza kukabiliana hayo machangamoto, wapo waliyapitia kama akina Yefta na wengine, akina Rahabu kahaba, kutoka kahaba hadi kuwa shujaa wa imani si kazi nyepesi. Tupe habari aya ya 10.
Furahini pamoja na Yerusalemu,
Furahini pamoja na Yerusalemu. Furahini katika Bwana. Tena nasema furahini.
shangilieni kwa ajili yake,
Mbona bado mmenuna? Furahini. Bwana anasemea kwamba kwa haya akutie moyo. Furahini katika Bwana, tena furahini.
Furahini katika Bwana tena furahini.
Furahini katika Bwana tena furahini.
Furahini katika Bwana tena furahini.
Furahini, furahini tena furahini.
Furahini, furahini tena furahini.
Msomaji, ndiyo.
Anasema, ninyi nyote mpendao furahini pamoja na Yerusalemu,
Furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake, ninyi nyote mumpendao, furahini pamoja naye kwa furaha.
shangilieni kwa ajili yake. Ninyi nyote mpendao furahini pamoja naye kwa furaha. Ninyi nyote mliao kwa ajili yake.
Ninyi nyote mnaolia kwa sasa kwa masimango, kwa mashutumu, furahini.
Amen.
Aha, ndiyo.
11. Mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake.
Bwana anasema furahini huku mkinyonya na kushibishwa katika maziwa ya Mungu wetu. Ni faraja kiasi gani? Ni faraja kiasi gani Bwana anatualika tufurahi tukiwa katika mikono yake, tunanyonya katika maziwa ili tunenepe, tuwe na afya njema ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Furahini, nyonyeni. Tupe habari.
Mpate kukama na kufurahishwa, mpate kukama na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake.
Kukama, Kukama na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wa Mungu. Usiwaogope hao, furahini mbele za Bwana. Tulieni mnyonye na kukama mpate kushiba. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna saa wao watapata njaa, watatamani kunyonya, hakutakuwa na maziwa. Njaa inakuja. Leo wewe unayetetemeka ukisikia neno na kulifuata neno, kula ushibe, una safari ndefu. Imarisha mahusiano yako na Mungu na safari ndefu. Pambano iliyo mbele yetu ni kubwa. Kuna vita, hawa ndugu watatujia, wengi wetu tutachomwa katika mioto, kama alivyomwendea Yesu anamwambia tutakupiga moto na nyumba yako, kwa sababu ya imani yake, kwa sababu ya utii wake. Ndiyo yanayotukabili, ila Bwana anasema, mwanangu, kaa ubavuni mwangu, nyonya ushibe, ukame kabisa, ujikadirie safari ulionayo. Usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Maliza fungu
Namaliza kusema 12.
13 hapo.
Maana Bwana asema hivi, tazama nitamwelekezea amani kama mto,
Bwana anasema hivi, nitamwelekezea amani kama mto anayenipenda na kuniheshimu. Tamwelekezea amani kama nini? Kama mto.
kama mto, na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho.
Aha. Tupe habari, nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa juu ya magoti, mtabembelezwa.
Nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa, na juu ya magoti mtabembelezwa, mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji.
Hivi Bwana atufariji kiasi gani? Rafiki yangu, ndugu yangu, stahimili yote unayoyapata, muda sio mrefu mfariji anakuja, mtetezi anaenda kusimama juu ya nchi. Tutabembelezwa, tutafarijiwa, wakati wale wanaocheka sasa wataomboleza na kuhangaika. Na fungu langu la mwisho, Isaya 51. Ninapoenda kukupa wito mchana wa leo, ninatambua inawezekana umepitia magumu, hata ulifika mahali ukaanza kukata tamaa. Inawezekana umesongwa na changamoto. Baba anasema mchana wa leo, mwanangu, nahitaji nikuweke magotini, nikupe amani ya kweli, nikutue mzigo wako, nikunyonyeshe, nikubembeleze.
Jiandae wimbo.
Bwana anasihi, ananisihi nimkabidhi njia zangu, nimkabidhi magumu yangu, na nikubali kukama mbele zake, na tunanyonya neno lake sabato hadi sabato. Tukubali kuwa miguuni mwake. Somaji, malizia. Tunapoenda kumalizia na kusudia, nahitaji kutoa wito. Usije kwa kufuata mkumbo. Fikiria vizuri yale yanayokutatiza, fikiria vizuri yanayokukatisha tamaa ni yapi, fikiria vizuri changamoto yako ni ipi. Halafu anasema mwanangu, njoo magotini, njoo nikupe amani, yote niyaondoe, kisha nikunyonyeshe ushibe, misuli ya imani ikomae. Wakati fulani umekuwa ni legelege katika mambo ya ibada, wakati fulani umekuwa yani, kama unataka kama hutaki. Anasema inawezekana Labda katika kunyonya wale wakina mama wanajua huyu mtoto mbona nanyonyesha lakini hanenepi, kata doha, nini tatizo? Wataanza kuchunguza, ana vidonda mdomoni, hivi anakabutura, mbona hanenepi ninanyonyesha? Ndicho Mungu anaangalia. Hivi hao wanangu wana shida gani? Mbona najitahidi kuwaita wanyonye lakini sioni afya, sioni misuli inakomaa ya imani. Anaweza kasimama yule mama kwenye familia hata baba akiwa hayupo. Mbona sioni huyo baba hata akiwa peke yake anaweza kailinda imani mpaka familia ikajua kwamba aliko kwenda yuko salama. Mbona yule kijana sioni anaweza kasimamia imani kule anakokwenda, wakati ninanyonyesha kila wiki, ana shida gani? Anaita tena, mwanangu njoo nikuweke magotini, nikuchunguze, niangalie, kisha nikunyonyeshe, na wewe ukame kwa uaminifu, amani yako itokeze. Bwana asifiwe sana. Mchana wa leo Mungu anahitaji kutuponya jeraha zetu, anahitaji misuli ya imani, safari tuliyonayo, ili tuje tuwe mashujaa wa imani, sio lele mama. Fungu la mwisho, msomaji, karibu Isaya 51 aya ya kwanza na ya pili.
Nisikilizeni,
Baba anasema kama ulikuwa hujasikia vizuri, nisikilizeni.
nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki,
Anasema na sisi ambao tumeamua kuifuatia haki, yaani hajaona vile alivyotaka atuone.
ninyi mnaomtafuta Bwana.
Aha.
Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa,
Angalia mwamba ule mliotolewa kwa kuchongwa.
na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Ni mwamba gani na tundu gani? Twende.
Mwangalieni Ibrahimu
Mwangalieni Ibrahimu, shujaa wa imani.
na Sara
Alishika imani katikati ya kukosa mtoto hadi uzeeni, akavumilia.
aliyewazaa,
Leo mbona ndoa nyingi wakichelewa kupata watoto tayari wanaume wanaanza kwa kutafuta wanawake wengine.
kwa
Mwangalieni Sara, mama amekaa mlima simango. Akina Hajiri wana watoto wanasema wewe huna mtoto, alivumilia. Mwangalieni huyo, mjifunze kwao kuilinda imani na kukomaa katika imani. Maliza.
maana alipokuwa mmoja tu nalimwita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi.
Ehe. Akiwa mmoja nikambariki. Aya ya 7.
Aya 7 inasema, nisikilizeni ninyi mjuao haki,
Sikilizeni ninyi mnaojua haki.
watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu.
Sikilizeni watakatifu wa Bwana. Aya 7 tayari?
Bado msiogope matukano ya watu,
Maliza. Msiogope matukano ya watu, kejeli za watu, wala msifadhaike kwa sababu ya nini?
wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Dhihaka zao.
Ya dhihaka zao. Umemaliza fungu la 7?
Naam.
Maliza 12 hadi 14.
Mimi na mimi ndimi niwafarijie,
Mimi sikiliza, anasema sasa, anathibitisha anapohitimisha kwamba nisikilizeni ninyi, mmechagua, mmeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma. Lakini mbona nikiwaona hamshibi? Na mimi ninawaita magotini niwanyonyeshe mkame mshibe. Sikilizeni. Aha.
mimi na mimi
Mimi naam, mimi ndiye niwafarijie.
niwafarijie. Wewe u nani hata
Wewe ni nani hata umuogope mwanadamu atakayekufa akikuletea matisho, akikusema vibaya, akikubeza?
atakaye kufa,
Unaogopa nini? Unayumbaje kwenye imani? Kwa nini unafadhaika? Baba anasema niangalie mimi ndiye niwafarijie. Aha.
na mwanadamu atakayefanywa kuwa kama majani, ukamsahau Bwana muumba wako, yeye aliyezitanda mbingu na kuweka misingi ya dunia.
Aha. Mpaka unamsahau Bwana muumba wako aliyezitanda mbingu na kuiweka misingi ya dunia, na wewe unaogopa mchana kutwa kwa sababu wana hasira, wana maneno anayeonea,
Nawe unaogopa daima mchana kwa sababu ya ghadhabu yake yeye aoneaye, hapo afanyapo tayari kuharibu,
wanapojiandaa kufanya tayari kuharibu.
nayo i wapi ghadhabu yake aoneaye?
Unadhani ghadhabu yake itadumu wapi huyo mwenye kuonea?
14. Yeye aliyehamishwa kufungwa atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa na kushuka shimoni.
Sikiliza ahadi ya Mungu. Hata kama utakamatwa, watakufukuza ukahamishwa, anasema wala hawatakuua wala hawatakushusha shimoni, maana Bwana anasema tazama, niko pamoja nawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata kama wakishusha shimoni, Bwana atakufufua shimoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Watashughulika na utu wa nje, mimi nimelinda utu wa ndani. Bwana anaponituza na kuniinua, wao tunabadilishana. Mimi nasema huyu Bwana ndiye niliyemngoja, ninafufuliwa. Wao wanarudi shimoni, wanakufa kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaogopa kwa nini? Kwa nini unafadhaika? Mchana wa leo Bwana ananiita, anasema Najua mko ulimwenguni mna dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeyashinda, na hivyo na nyinyi mnaweza mkayashinda. Kama kuna mtu mmoja wao anasema mchana wa leo ninahitaji nisogee magotini pa Bwana, ninahitaji, nilikuwa na mengi ambayo yalikuwa yananiwazisha, yananitatiza, lakini nataka nimpe Bwana, nataka nimpe Bwana. Nahitaji kwenda kuwa na ombi maalum la mchana wa leo katika huduma hii. Na inawezekana mahali popote unaponifuatilia umetishwa sana kwa sababu ya imani hii, umesongwa sana kwa sababu ya imani hii, umefadhaika mpaka miradi yako imefika mahali imeanza kukwama na kusimama. Baba anasema usifadhaike wala usiogope, sio mbali. Hata haya ya dunia, hata wenye nayo hayatawasaidia wewe. Ilinde imani, uwe shujaa kama Yefta, na mwisho wa siku utasimama kuwahukumu hao waliokubeza. Naposikia wimbo hii, basi kama yupo mtu mmoja, awe mtoto au mtu mzima, wewe njoo mahali hapa tuwe na ombi kwa ajili yako, ombi maalum. Na inawezekana unatufuatilia ukiwa kwa mahali popote ulipo, utatusikia katika mtandao huu wa YouTube, basi hebu mimina moyo wako kwa Bwana.
Kama shwari
Shida kwa hali zote umeni. Unaweza ukasimama mahali ulipo, na ikiwa nia yako itakuwa ni kusogea mbele, wewe utasogea. Kama nia ni kusimama, utasimama mahali ulipo.
Salama,
Salama rohoni,
ni salama
rohoni
mwangu,
ingawa
ingawa shetani
mama tesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
atanitesa, moyo, salama, salama
Rohoni ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama,
salama,
rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Barikiweni na Bwana kwa kufanya maamuzi ya mchana wa leo, na hongeleeni kuketi miguuni mwa Bwana tukinyonya na kushiba kwa sababu ya safari yetu ya kiroho. Mtumishi wa Mungu anaenda kuomba kwa ajili ya ibada hii na kutuombea, akituombea mikononi mwa Bwana twende salama, na ikiwa kulikuwa na changamoto tayari Bwana asimame atutie moyo, tujue ya kwamba safari yetu muda sio mrefu inaenda kufikia mwisho kwa ushindi, tukiwa kama mashujaa wa imani. Mtumishi wa Mungu, karibu kwa ajili ya ombi.
Wapendwa, tunyenyekee sasa mbele za Mungu katika magoti tunapoenda kuhitimisha huduma yetu ya mchana huu wa leo. Tuombe. Uhimidiwe Baba yetu mtukufu mwenye enzi, wewe uliyezitanda mbingu, uliyeumba nchi na vyote vilivyomo kupitia kwa mwanao Yesu Kristo.
Na kazi yako hii ya ajabu ya uumbaji tunaendelea kuishuhudia jinsi ambavyo unaendelea kututegemeza viumbe wako.
Amen.
Katika sabato hii ya leo, watoto wako wakubwa kwa wadogo tumechagua kukufuata wewe katika njia tuiendeayo na tunayoipita. Shetani ameweka vikwazo. Tunashukuru kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu yeye aliushinda ulimwengu.
Amen.
Nasi mchana huu wa leo tunanyenyekea watoto wako tukiomba nguvu itokayo juu. Roho wako Mtakatifu Mungu wetu tumiminie katika mchana huu wa leo.
Amina.
Tunayo kazi kubwa ya kumaliza kazi hii ya mwisho katika ulimwengu huu. Umetuita watoto wako wa kiume na wa kike ili tushikamane, maana tumekubali ya kwamba sisi tuwe hekalu lako la kiroho. Tusaidie sasa kushikamana ili kupeleka ujumbe huu wa mwisho.
Amen.
Watoto wako tunajiweka wakifu kwako, kwa sababu tumechagua ya kwamba tuwe makao yako. Tunaomba ukafukuze kila aina ya takataka na uchafu katika mioyo yetu. Shetani katika kujiinua kwake alipokuwa anatafuta makao akae ndani yetu ili atawale maisha yetu, sasa tumechagua kukufuata. Hatua hizi ambazo tumeendelea kuzipiga siku kwa siku, siku hii ya leo tuongezee nguvu, tusogee mbele zaidi, tukukaribie wewe, ili ya kwamba hata ule uzuri tuliokuwa tunauona ndani yetu tuone kwamba ni uchafu, maana tumeona jinsi ambavyo sisi tumepungua, lakini tunakuhitaji wewe ili utuimarishe, ya kwamba tuwe barua ambayo itakuinua wewe katikati ya giza linaloifunika dunia.
Amina. Amen.
Tukaangaze kama mianga, tukiangaza utukufu wako. Tupatie nguvu sasa Mungu wetu, kwa sababu tumejitoa kwako. Watoto wako tunayo masumbuko katika ulimwengu huu. Ulisema tunayo dhiki, lakini wewe umeushinda ulimwengu. Yapo masumbuko ambayo yanatukabili katika ulimwengu huu. Kila mtoto wako ambaye anafungua moyo wake, yaweza lipo gonjwa katika moyo, katika maisha yake, katika mwili wake kuna sumbuko. Gonjwa unamtatiza mtoto wako, amesumbuka kwa muda mrefu, lakini kwa sababu amechagua kukutumikia wewe, tunaomba Mungu wetu kamtue mizigo hiyo.
Amina.
Na ikiwa Mungu wetu utaruhusu apitie hali fulani, Mungu wetu tupatie hali ya kustahimili.
Amen.
Mtoto wako tunaomba tuponye pia kiroho, tugange watoto wako, tusimame imara. Hali ya kulegalega wakati mwingine inayoonekana katika maisha yetu, katika mambo ya kiroho, tusaidie, utushindie, ipate mwisho katika maisha yetu, ili ya kwamba sisi tuendelee kuwa mashujaa, maana tumechagua kukutumikia wewe, Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza wote. Mchana huu wa leo tunapoondoka watoto wako mahali hapa, tunaomba baraka zako zikambatane pamoja nasi. Unapotumiminia baraka zako katika kituo hiki na katika kanisa lako katika eneo hili la Nyakanazi, tunaomba kumbuka makutano ya watakatifu wako ambao wamekubali kukutumikia wewe na kusimamisha ukweli katikati ya giza linaloifunika nchi hii. Endelea kuwabariki watoto wako, ulimwengu kaangazwe kwa nuru yako, na marejeo yako Kristo mara ya pili yakaweze kutokea, kwa sababu watoto wako watakuwa wameandaliwa kikamilifu. Neema yako iwe pamoja nasi. Tunaomba haya tukiamini ya kwamba utaendelea kututendea, katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina.
Mungu wa mbinguni awabariki wote ambao neno la mchana huu wa leo limepita masikioni mwenu. Mungu wa mbinguni awajaze kwa uwezo wake wa kiungu, Roho Mtakatifu akapate kuwa ndani ya maisha yenu.
Amina.
Naam, huu ndio utakuwa mwisho wa ibada katika mchana huu wa leo. Nipende Nipende kuwakaribisheni kwa ajili ya vipindi ambavyo tutatazamia kuvianza mapema sana baada ya chakula. Niwasihi tusikawie kurudi, twende kwa pamoja, asiwepo mtu ambaye ataondoka katika njia tofauti na wenzie, ili tupate chakula kwa pamoja na tuweze kurudi kwa pamoja. Lakini pia nisisitize wale ambao ni waimbaji turudi kwa ajili ya kupitia nyimbo na mazoezi mafupi ambayo tulikuwa tunaendelea nayo kila Sabato mchana.